Mama, mama, mama. Eh, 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 eh.
Weside vipi?
Yeah, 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 yeah. Eh, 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 eh. Oya, eh, eh, eh.
Sasa si useme.
Eh, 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 eh.
Oya, mlete tuone. Bado.
Welcome to Kenya Alpha Media, your number one trending news channel, entertainment, gossips, rumors. Kindly subscribe before we progress.
Wadau na wadakuzi, kuna huyu kaka anayefahamika kama Chesoni ambaye amejipata matatani baada ya kuspread fake news about Oga Obinna, na hii ni baada ya Oga Obinna kuachana na ex girlfriend wa kwake anayefahamika kama Lizz Kawela. Na huyu mwanadada kwa machungu ya kuachana na Oga Obinna alijaribu jinsi awezavyo kuhakikisha kwamba ameangusha brand ya Oga Obinna, na aliweza kuenda pale police station ya Gigiri na akaweza kuandikisha madai ya uongo ambayo Oga Obinna aliweza kukanusha pale. Na kulingana na huyu mwanadada ambaye aliweza kushare information fulani na blogger anaitwa Cyprian Nyakundi pale, na akaweza kupost pale kwenye page ya kwake pale X na kusema kwamba eti Oga Obinna aliweza kutoweka na pesa za huyu mwanadada, na pia akiwa pamoja na PA wake Omosh pale na other technical members waliweza kufika katika manyumbani mwake pale Kileleshwa na wakaharibu mamilioni ya mali ya kwake. Na pia Cyprian Nyakundi alienda mbele na kusema kwamba eti huyu mwanadada Liz ndiye amekuwa akisponsor lifestyle yake Oga Obinna, yani ni mama wa Oga Obinna. Na huu mwaka Oga Obinna ameweza kubahatika na kuweza kusema ukweli wote. Hii ni baada ya close friend wa Liz kusema kwamba eti Liz amekuwa akikopa pesa na pia imekulipa ikawa matanga kwake, na pia aliweza kudisclose kwamba pia yeye aliweza kumkopesha takriban ya 700,000, lakini akasema hatamrudishia hiyo pesa. The only amount aliweza kumrudishia pale ni 1K. Na baada ya historia yote imeweza kujulikana na ikabainika kwamba Oga Obinna yeye na Liz walikuwa tu boyfriend and girlfriend, na pia ikakuja kuonekana kwamba eti Liz hakuwa mama Oga Obinna, ila tu alikuwa girlfriend wa kwake. Na pia Obinna akaweza kumuexpose pale na kusema kwamba huyu mwanadada eti kuna wakati ambapo alimkopesha 1.8 million ambayo hadi sasa hajawahi rudishiwa, na pia akasema kwamba huyu mwanadada amemtesa sana na kumnyima raha moyoni mwake. Na pia akasema kuna wakati ambapo aliweza kumtumania ma DCI ambao waliweza kumhangaisha kwa madai ya uongo pale. Na pia Oga Obinna alisema kwamba huyu mwanadada ati alimtapeli kila kitu, kwa sababu wakati ambapo waliachana naye alimwachia kila kitu, nyumba yake ikiwa fully furnished, na pia akamwachia gari la kwake V8. Na pia Oga Obinna alienda mbele na kudiscuss kwamba eti huyu mwanadada alikuwa pia akijaribu awezavyo kumnyang'anya pia hili gari lake la KDP ambalo ni nambari ni KDP 6066 pale. Na baada ya historia yote kuweza kujulikana, Oga Obinna alikuja mbele sasa na kuamua kudeal moja kwa moja na wale ambao walikuwa wakieneza maneno ya uongo kuhusu yeye na kujaribu kuharibu brand ya kwake. Na ambaye ameweza kujipata matatani ni Chesoni ambaye aliweza kusema maneno ya uongo pale TikTok, na Oga Obinna akaenda mbele through his social media handles na kusema hivi: "I'm looking for this creature, the name is Chesoni, DM credible info, so wakili afanye kazi yake, the others chao pia kimotoni." Hapo Oga Obinna na discuss kwamba pia wale ambao wamekuwa ki spread fake news na kujaribu kumharibia jina la branda kwake, pia chuma chao kimotoni. Na baada ya Oga Obinna kudiscuss kwamba anamtafuta huyu kaka, huyu kaka aliweza ku reach kwake na kuweza kusema kwamba ati yeye ni Chesoni, na akasema kwamba yeye ni samaki mdogo, awachane na yeye tu. Yeye aliweza kusema maneno ambayo Cyprian Nyakundi aliweza kuiandika pale, na pia akamtumia nambari yake ya WhatsApp pale, Na kuweza kumwambia awachane naye. Na Oga Obinna akasema hivi, akaposti post hii na video ya huyu conversation ya kwake na kusema, "When you serve tea, make sure it is true, ask for evidence. All tea masters, one day you will land on a very bad side and the only defense you will have is mimi niliona online wengine wakipost, na wewe ndio utakuwa funzo kwa wengine kama wewe. Huyu pia mimi simwachi. Ignorance isn't a defense in the court of law." Na Oga Obinna hapa na discourse kwamba hawachani na Chesoni kabisa na atafanya awezavyo ili aweze ku make sure amekuwa funzo kwa wengine. Na hii post ya Oga Obinna iliweza kupokelewa vyema kabisa, na Wakenya walikuwa na haya ya kusema. Masi Katumo alisema twende nalo mkuu amekuzoea, alafu V8 nayo hatuachi heli tuiuse tugawane hiyo do. Na Shelly Baby naye akasema asante sana kwa chai ya usiku and be blessed, jaribu kuleta ile moto, kijibaridi kimeanza kuingia. Na kuna huyo anaitwa Jane Awola alisema freedom of speech has been abused in Kenya. Phyllis Mokua anasema deal na wote, don't spare small fish, na udaku kushinda wanawake. Na kuna huyo anaitwa Mukana wa Ichesa alisema Kanyanga sipendi vyenye watu hurukia stori za watu huku nje. Yes, ni chai tunakunywa, na mbona ulete chai hujui mahali inatoka na mahali inaenda. People must respect others. Na mwisho anaitwa Ambua Bijid alisema huyu hata sio hii story yako, after he wants to ruin your name and brands, wacha awe funzo. Na kuna wengine walienda mbele na kuweza kumwambia Oga Obinna eti asijaribu kumsamea huyu kaka kwa sababu akimsamea ataanza pia kejeli pale online eti Oga Obinna ni mwoga, kazi yake ni kupiga tu mdomo pale, hamna kitu anaweza nifanya tena na aweze kurudia hayo makosa tena. Guys, that's all for today, na kama ni mgeni kwenye hii channel ya kwangu, tafadhali subscribe pale na usisahau kuweka notification bell, ndiposa nikiwachilia video unakuwa kwanza kuitazama pale.